Walikuwa makini, na kama walichukua rushwa basi mkandarasi akivurunda mimi na wao. Lakini matumaini yangu ni kwamba walikuwa makini, wamechagua contractors makini na kazi inaenda kufanyika vizuri. Kwa sasa mambo ya kusema subiri tena ianze upya, sijui tunarudi tena mwaka mzima, hapana, hapana, hatuendi hivyo. Wanataka watu utumishi mpaka izunguke, iseme, ifanye mkutano, ifanye semina. Hatuendi hivyo. Kama wanataka wafanyakazi, mishahara ya kulipa wanayo, haitoki kwenye kofa za serikali, hazina. Mishahara ya kulipa wanayo, wanataka wafanyakazi kwa mradi, kwa kazi fulani, wapewe ruhusa wafanye. Na iliyoko mezani kwangu ni katiba 1977 toleo ya 2005. Ukienda ukiangalia sura ya pili sehemu ya kwanza kifungu cha 36(1) mpaka 37(1) kinatoa mamlaka kwa rais kuanzisha ofisi na kufanya teuzi. Lakini unapofanya hivyo, bila shaka hufanyi peke yako, unafanya na watu kadhaa au vyombo mbalimbali. Kwa mfano, mabadiliko ya mwaka huu nilianza na timu yangu, katibu wangu kiongozi, katibu mkuu kiongozi, TAMISEMI wenyewe, utumishi. Tulikaa na tukaangalia performance ya kila mmoja wenu, kila mmoja, kila mkoa, na tulireview wakuu wa mikoa, tukaangalia marasi wenu, tukaenda ma-DC, tukaangalia madasi na madedi. Tulitumia siku nzima, lakini pia nikawaachia kazi wenzangu wakenda wakajibu. Lakini kwa sababu mamlaka haya ya rais ikarudi kwangu sasa, ambapo pia nina vyombo vingine vya kunishauri, nikataka ushauri wa vyombo vingine. Jina linatoka, ni kazi ya rais kuteua na kuondosha. Kwa hiyo kama kumefanyika vizuri ni mimi nabeba, kumefanyika vibaya ni mimi nabeba. Ninapofanya teuzi hizi siangalii mambo mengine, siangalii kabila la mtu, siangalii rangi ya mtu, anakotoka mtu, siangalii chochote. Naangalia sifa, uwezo, uaminifu wake kwa nchi na serikali hii. Ndicho ninachoangalia. Sasa katika teuzi hizi, kama kuna mtu hakuridhika kwa njia moja au nyingine ile, yanayoniongoza ni hayo. Siangalii makundi, kwa sababu mimi pia sina kundi. Kwa siangalii makundi, na nadhani mkijitizama mlioteuliwa, kama mna makundi yenu huko, mtajikuta kabisa kwamba mko mchanganyiko. Uteuzi huu sio mwisho, bado tunaangalia utendaji wa tuliowaweka. Kwa kama ulioletewa hakuridhisha au hakufai, bado tunaangalia utendaji wake, na kama mzuri ataendelea kuwepo na kutumikia taifa hili. Kwa hiyo langu mimi nalofanya ni kuteua Watanzania ambao nahisi hawa tutasaidiana katika kufanya kazi, kuhudumia wananchi, kuleta maendeleo katika taifa hili. Sina vigezo vingine. Mengine hayo kwa mamlaka hafanyi vizuri, performance sio nzuri, lakini tunajisahau na swala la mafunzo, na ndio maana kuanzia kesho kuna mafunzo maalumu ya wakuu wa mikoa yatakuwa yanaendelea. Madhumuni ni kukumbushana kama kuna popote pale tumesahau au hatuelewi au hatujui, ni kukumbushana vipi tunatakiwa kwenda. Mkuu wa mkoa ni nani? Dhamana yako ni nini? Wajibu wako ni nini? Serikali yako inakutarajia utoe huduma kwa kiasi gani? Tutakwenda kukumbushana huko. Waziri Mkuu amesema, na waziri ni kuagize, si kwa wakuu wa mikoa tu, lakini wote watakaoteuliwa, kwa sababu nimesema hapa tumefanya review ya makundi yote, wakuu wa wilaya, madedi, marasi, wote Kwa hiyo wote tutegemee kuna mabadiliko huko. Kwa hiyo kila wale watakaoingia, maana tunaitikia tu kazi iendelee, lakini inaendelea vipi, kwa viwango gani, kwa spidi gani, hatujiulizi wala hatubodha. Tunaitikia tu kazi iendelee. Sasa hii kazi iendelee kwa viwango vyake, nadhani hiyo nayo itakwenda kuelezewa huko. Mambo makubwa yanayotaka kuyasema hapa ni mawili. Moja la mapato. Sina mswalie mtume kwenye mapato na matumizi bila shaka. Pesa nyingi tunazileta kwenye mikoa, kwenye wilaya kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Na kuna kipindi nilizungumza, anayetaka kujua rangi yangu achezee hizo pesa. Lakini walijitokeza wanaume wakataka kujaribu, wakaiona rangi halisi. Nasema tena na leo, jamani, kuna pesa nyingi zinashuka huko mawilayani. Pesa zile haziletwi mje mcheze nazo. Pesa zinaletwa kwa ajili ya kusukuma miradi ya maendeleo kwa wananchi: elimu, afya, maji, umeme na mambo kama hayo. Ziende kwa wananchi. Kwa kuwa mkoa mlosavu huko nyuma, na washukuru kwamba kwa mikoa ambayo nimewahi kutembelea nimekuta kazi inakwenda, dosari zipo, lakini kazi kubwa imefanywa.